Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Kwanza nimeishukuru Uswizi, nchi ya Uswisi kwa msaada ambao wanatusaidia Watanzania kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ziko nchi tatu ambazo kwa pamoja wanaisaidia TAKUKURU katika kutekeleza majukumu yake. Nchi hizo ni Shirika la Maendeleo la Uingereza, Shirika la Maendeleo la Marekani pamoja na Uswisi. Kwa hiyo leo alipofika nimemshukuru kwa msaada wanaoisaidia serikali ya Tanzania kwa kusaidia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwamba serikali ya Uswisi, shirika lake linaitwa Basel Institute of Governance, ilisaini hati ya maelewano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mwaka 2015. Lengo la kwamba taasisi hiyo itatoa msaada wa kiufundi kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania katika upande wa kurejesha mali iliyoibiwa, stolen assets, pamoja na mali zingine zote ambazo zinapatikana kinyume cha sheria. Kwa hiyo moja, nimemshukuru wakati wa kumkaribisha na pia kusisitiza kushukuru tena kwamba hiyo Basel Institute of Governance ya nchini Uswisi imeshirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kuendesha mafunzo kwa wataalamu wetu, kuongeza ujuzi kwa wataalamu wetu katika masuala hayo niliyosema, masuala ya upelelezi na masuala ya kukusanya ushahidi na masuala ya kurejesha fedha au mali zilizoibiwa. Kifupi, wakati kumkaribisha nimemwomba, nimemshukuru kwa hilo. Lakini jambo lingine, balozi wakati anaongea ameomba kujua maendeleo ya utekelezaji wa NACSAP 3. NACSAP 3 ni mpango wa tatu wa kupambana na rushwa Tanzania ambao umeandaliwa muda mrefu na umezinduliwa katika mwaka huu katika serikali hii ya awamu ya tano. Ametaka kujua na sisi tumemweleza kwamba NACSAP 3 inatekelezwa na serikali nzima. NACSAP 3 inatekelezwa, mwenyekiti anayosimamia utekelezaji wa NACSAP 3 ndani ya serikali ni katibu mkuu kiongozi, na kwamba tuna kitengo pale ofisi ya Rais Ikulu kinachoshughulika na masuala ya utawala bora, kuratibu masuala ya utawala bora. Lakini maoni ya kwao ameeleza na jinsi wanaofanya kwao, na akasema kwamba taratibu hizi za kupambana na rushwa na jinsi ya kuwalinda watoa habari, Wajerumani wameendelea sana katika eneo hilo, na akaahidi kwamba watafanya kile linalowezekana, ama kuleta walimu kutoka huko kuja kufundisha wataalamu wetu wa TAKUKURU, ama kuwezesha baadhi ya maafisa wa TAKUKURU kwenda Ujerumani kwenda kujifunza jinsi wanavyofanya huko. Kikubwa ametaka kuja kujitambulisha na sisi tumempokea, kwa sababu katika upande wa kuzuia na kupambana na rushwa hatuna nchi nyingi sana zilizojitokeza hadharani kusema tunasaidia TAKUKURU. Mpaka kama nilivyosema, sasa waliojitokeza hadharani ni nchi hizo tatu, Uingereza, Uswizi pamoja na Marekani. Kwa hiyo ndio maana alipoomba kwamba amekuja Dodoma akaomba kukutana, nikamkubalia, na hayo ndio yalikuwa kifupi mazungumzo yetu.
Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi